Watu wanalalamika sana kwamba dakika ziliongezwa dakika 6, alafu goli limerudishwa kwenye dakika ya 9. Wapo wengine wanasema dakika ya 99, wengine wanasema dakika ya 97. Labda nitoe tu funzo au elimu. Iko hivi kwenye mpira, dakika additional minutes, zile dakika za nyongeza zinazoongezwa zile kwenye mpira ni minimum, ni dakika za chini. Yaani tafsiri yake kwamba zikiongezwa dakika 5.
6, 7, mpira hautochezwa chini ya dakika 6 zilizoongezwa, lakini zinaweza kuzidi, sio? Kwa sababu anayeamua ziongezwe dakika 6 ni nani? Ni mwamuzi ambaye amepima muda ambao mchezo haukuwa kwenye mpira, haukuwa kwenye mchezo, throw in, free kicks, goal kicks, corner kicks, sio kama kuna penalty, kuna substitution, anything. Mwamuzi anasema dakika collectively ni dakika 6 ambazo ndo zimetumika kwenye hizo shughuli, mtu anahudumiwa kiwanjani, sio nini na nini. Sasa hana ruhusa ya kuonyesha kibao tena cha kuongeza dakika zingine, ila anachokifanya ni kwamba kama kuna any stoppage, anachokifanya sasa anaongeza kupitia stopwatch yake, ana ruksa ya kwamba dakika 6 nimeongeza. Anyway, mpira haujachezwa dakika 6, ili kukava hizo dakika 6, nyinyi huku mna running time, yeye anatumia stopwatch, sio? Kwa hiyo inaweza kwenu ikafika dakika 99, lakini kwake haijafika dakika 99 kwa sababu ni stopwatch, na haruhusiwi kufanya tena kuinua bodi, ila nyongeza inaruhusiwa. Kwa hiyo alafu zile dakika zinazoongezwa is either side, hakuna dakika zinazoongezwa zikasemwa hizi ni za timu fulani. Young Africa juzi wanacheza walifungwa goli 3-1, lakini dakika zilizoongezwa sio 9 sio 10. Mbona Young Africa wakurudisha? Kwa sababu hazikuwa dakika zao peke yao, zilikuwa dakika za timu zote mbili. So swala la kusema aidha dakika zimeongezwa nyingi ni kwa ajili ya Simba au ni kwa ajili ya timu fulani, to me that is wrong. Sawa, tuondokane na hiyo mentality. Dakika zinazoongezwa ni za watu wote, na people should learn kwamba muda unapoongezwa unakuwa kwa ajili ya watu wote, na ule muda ukiutumia vibaya, naweza kukupeni mfano Coastal Union na Azam, kama mnakumbuka, Azam ziliongezwa dakika, Coast wakatumia muda mwingi kulala, kujiangusha, kuna nini, mwamuzi akaendelea na mpira, matokeo yake walipoteza game, wakalalamika sana, lakini ukicount walitumia muda mrefu kwenye kupoteza muda, wakiamini zile dakika za nyongeza zikiisha then the game is over. Mpira hauko namna hiyo. So we have to learn. Yes.
Kuna wachezaji wengi wamekosa penalty siku ya leo, lakini baada ya Kagere kukosa penalty yamezuka maneno mengi sana. Unaweza ukawaambia nini Watanzania, kwa sababu kukosa penalty naamini si jambo ambalo mchezaji labda amelipanga au la, ni jambo ambalo huwa linatokea, ni football. Unaweza ukawaambia nini?
Nasikia Kennedy pia kakosa, sio?
Yes, Saido kakosa.
Ambaye Kennedy pia, kwa sababu hapa nasaba ni kwamba Kagere alikuwa mchezaji wa Simba. Lakini yes, lakini Kennedy si alikuwa mchezaji wa Singida pia, si ndio? So kwangu mimi si, I don't take it like that. Nachokiona ni kwamba inawezekana Kagere ukiangalia ile video ni kama alikuwa anatamani kupiga mpira kushoto kwa goalkeeper, lakini akaupigia karibia kwenye kisigino ukaenda goalkeeper sehemu aliyolala. Sasa mimi sijui intention ya Kagere kwa sababu sikuingia moyoni kwake, lakini what I know ni kwamba penalty mtu wowote anaweza akakosa penalty. Anakosaje? Anaweza kukosa kwa namna yoyote. Unaweza kupiga shoot mpira ukaenda nje, unaweza kupiga shoot ukababua, unaweza ukataka kuchagua sehemu ukapoteza mpira nje, au kama vile ukampasia goalkeeper. Nimewahi kuona mara kibao watu wakikosa penalty katika aina tofauti tofauti. Mimi kwa kuwa kwangu mchezaji nimewahi kukosa penalty katika mashindano pia. So yani najaribu kuona nafasi aliyokuwa nao Kagere itamtesa, kwa sababu ndio Tanzania tulivyo, watazungumza kwamba ni mchezaji wa Simba, ni mchezaji wa Simba, na nimeshaona mitandaoni familia and so and so and so and so, lakini to me sidhani kama Kagere aliweka kwamba nakwenda kukosa penalty kwa ajili Simba ifaidike, kwani yeye analipwa nini na Simba sasa hivi? Anachukua mshahara wake tena dola akiwa Singida. So sidhani na wala si support watu wanaoamini kwamba Kagere kakosa penalty kwa makusudi. No, I don't take it like that.
Inakwenda kuwa fainali ya namna gani Simba dhidi ya Mlandege na dakika karibu 15?
Hakujawahi kuwa mechi rahisi kati ya Simba na timu yoyote ya Zanzibar. Nafikiri Jamhuri walifungwa goli 5 na Young Africa kwenye group stage, sio? Lakini kwenye nusu finali you have seen it. Kwa sababu ni mechi ya maamuzi, Simba walistruggle kupata walau hilo goli moja.
So mimi naamini kwamba inakwenda kuwa mechi ngumu ngumu sana, na sioni kama Simba wanaenda kwenda kupata urahisi wowote. Simba waliwafunga Singida mabao mawili kwenye group stage, lakini leo nusu finali ilikuwa ngumu. Kwa hiyo bado naamini kwamba utakuwa ni mchezo mzuri na wanataka kuweka rekodi Mlandege kurudia back to back, lakini Simba pia wenyewe wanatamani ya netball ilishindwa kusafiri mwezi mmoja uliopita tu kwa sababu hakukuwa na pesa. Wao wakaileta timu, wamezileta timu, sio Taifa Stars. Unajua watu wanachanganya kati ya kamati ya Taifa Stars na kamati ya timu za taifa. Kwa hiyo hii ni kamati ya hamasa kwa ajili ya timu za taifa, netball, squash, anything. Kwa hiyo serikali imeona kwamba watengeneze pesa ambazo ziko nje ya bajeti na wamekuja kwa wananchi ambao ndio wenye timu zao, kwa sababu timu za taifa zinabeba nembo ya nchi, ndio maana kuna wimbo wa taifa humo. Kwa maana hiyo basi Watanzania wanahamasishwa kuzichangia timu zao. Sidhani mimi kama ni kitu kibaya kuchangia maendeleo katika sekta fulani, kwa sababu hapa tutakachokifanya ni tunachangia maendeleo katika sekta ya michezo ambao sisi wengine ndio imetulea, imetufikisha hapa tulipo.
Okay, Zanzibar kule Simba amefanikiwa kufuzu na kuingia katika hatua baada. Kuna lolote la comment kwa sababu jana ilikuwa mimi tunasema Bili Zumari mzee wa kunyosha anaweza kutunyoshia wenyewe.
Swala la Zanzibar nimeona kuna watu wanalalamika sana kwamba dakika ziliongezwa dakika 6 alafu goli limerudishwa kwa dakika ya, wako wengine wanasema dakika 99, wengine wanasema dakika ya 97.
Sahihi, kwani hata kipa Ramadhani Ibrahim Sklamanda ameweza kudakia nje mpira huo. Kamati ya waamuzi visiwani Zanzibar imeweza kutoa ufafanuzi baada ya makosa watatu ambao walioweza kuongoza mchezo huo siku ya jana.
Labda nitoe tu funzo au elimu iko hivi kwenye mpira, dakika additional minutes, zile dakika za nyongeza zinazoongezwa zile kwenye mpira ni minimum, ni dakika za chini.
Singida Fountain Gate wameombwa radhi kile ambacho kilichoweza kujitokeza siku ya jana, kwani hata wao Singida waliweza kulaumu, kwani refa hakuwa sahihi kutokana na makosa ambayo walioweza kuyafanya siku ya jana.
Yaani tafsiri yake kwamba zikiongezwa dakika 5, 6, 7, mpira hautochezwa chini ya dakika 6 zilizoongezwa, lakini zinaweza kuzidi, sio?
Hilo haliwezi likawa ni sababu ya mchezo kurudiwa, hali ya kuwa mchezo umeshafanyika na maamuzi ya refali yameshaweza kutolewa siku ya jana.
Kwa sababu anayeamua ziongezwe dakika 6 ni nani?
Simba wanajiandaa sasa kuelekea katika mchezo wa fainali ambayo inaenda kupigwa Jumapili tarehe 13 ya mwezi huu wa kwanza mwaka 2024 katika visiwa vya Zanzibar.
Ni mwamuzi ambaye amepima muda ambao mchezo haukuwa kwenye mpira, haukuwa kwenye mchezo, throw in, free kicks, goal kicks, corner kick, kama kuna penalty, kuna substitution, anything.
Fainali kati ya wekundu wa Msimbazi Simba, huku wakienda kukaribishwa na Mlandege.
Mwamuzi anasema dakika collectively ni dakika 6 ambazo ndo zimetumika kwenye hizo shughuli, mtu anahukumiwa kiwanjani, sio nini na nini.
Hawa ni mabingwa watetezi. Msimu uliopita kombe la Mapinduzi waliweza kupata ushindi ama kuwa mabingwa wa michuano hiyo kombe la Mapinduzi, huku wakiwafunga Singida Fountain Gate.
Sasa hana ruhusa ya kuonyesha kibao tena cha kuongeza dakika zingine, ila anachokifanya ni kwamba kama kuna any stoppage, anachokifanya sasa anaongeza kupitia stopwatch yake, ana ruksa ya kwamba dakika 6 nimeongeza, anyway, mpira haujachezwa dakika 6, ili kukava hizo dakika 6, nyinyi huku mna running time, yeye anatumia stopwatch, sio?
Baada ya mchezo huo kulikuwa na sintofahamu ambazo zingine ziliweza kujitokeza na penati ambazo walizoweza kunyimwa klabu ya Simba. Waamuzi nao waliweza kuzitolea ufafanuzi, hali ya kuwa penati mbili klabu ya Simba waliweza kunyimwa, lakini kamati ya waamuzi wameweza kutoa taharuki ama wameweza kutoa maamuzi ama kuweza kutoa tafsiri ya kwa nini refa aliweza kuzikataa penati hizo.
Kwa hiyo inaweza kweli ikafika dakika 99, lakini kwake haijafika dakika 99 kwa sababu ni stopwatch, na haruhusiwi kufanya tena kuinua bodi, ila nyongeza inaruhusiwa.
Penati mbili ambazo jana klabu ya Simba walizoweza kunyimwa, penati moja tu ndio ilikuwa sahihi ya klabu ya Simba kunyimwa, lakini penati nyingine haikuwa sahihi, hali ya kuwa beki wala hakuushika mpira, hali ya kuwa mpira huo ulienda kugonga katika kifua cha mchezaji huyo.
Kwa hiyo zile dakika zinazoongezwa is either side, hakuna dakika zinazoongezwa zikasemwa hizi ni za timu fulani. Young Africa juzi wanacheza walifungwa goli 3-1, lakini dakika zinaongezwa sio 9 sio 10. Mbona Young Africa wakurudisha? Kwa sababu hazikuwa dakika zao peke yao, zilikuwa dakika za timu zote mbili.
Penati ya pili pia kamati ya waamuzi waliweza kutafsiri sheria na kanuni pia za football hapo visiwani Zanzibar.
So swala la kusema aidha dakika zikaongezwa nyingi ni kwa ajili ya Simba au ni kwa ajili ya timu fulani, to me that is wrong.
Wamesema kwamba penati ya kwanza ilikuwa sahihi.
Sawa, tuondokane na hiyo mentality.
Simba waliweza kupata penati, lakini refa hakuweza kuitafsiri kosa hilo na kupelekea refa aliweza kuiamuru ama kuruhusu mpira uendelee, hali ya kuwa ilikuwa penati sahihi.
Dakika zinazoongezwa ni za watu wote na people should learn kwamba muda unapoongezwa unakuwa kwa ajili ya watu wote, na ule muda ukiutumia vibaya, naweza kukupeni mfano Coastal Union na Azam, kama mnakumbuka, Azam ziliongezwa dakika, Coast wakatumia muda mwingi kulala, kujiangusha na nini, mwamuzi akaendelea na mpira.
Klabu ya Simba jana ilikuwa ni mchezo mgumu kwa upande wao, kwani wote walikuwa wanaisaka tiketi ya kuelekea katika fainali ya kombe la Mapinduzi. Kamati ya waamuzi wamewaomba wachezaji wa Singida na wote ambao walioweza kushiriki michuano hiyo ya kombe la Mapinduzi wawe weza kuzitafsiri sheria na kanuni za kiuamuzi wakiwa ndani
Matokeo yake walipoteza game, wakalalamika sana, lakini ukicount walitumia muda mrefu kwenye kupoteza muda, wakiamini zile dakika za nyongeza zikiisha, then the game is over, mpira hauko namna hiyo. Kwa we have to learn.
Yes, wachezaji wengi wamekosa penalty siku ya leo, lakini baada ya Kagere kukosa penalty yamezuka maneno mengi sana.
ya uwanja. Kamati ya waamuzi wameomba radhi kwa yale makosa ambayo waliweza kuyafanya jana siku ya jana, waamuzi walioweza kuchezesha mchezo huo wa nusu fainali kati ya Singida Fountain Gate huku na wekundu wa
Unaweza ukawaambia nini Watanzania kwa sababu kukosa penalty naamini si jambo ambalo mchezaji labda amelipanga au la, ni jambo ambalo huwa linatokea, ni football. Unaweza ukawaambia
Na Kennedy pia kakosa, sio?
Msimbazi klabu ya Simba wameweza kuomba radhi kwa makosa ambayo yaliweza kujitokeza jana, hali ya kuwa ni makosa ya kibinadamu.
Ambaye Kennedy pia, kwa sababu hapa nasaba ni kwamba Kagere alikuwa mchezaji wa Simba. Lakini yes, lakini Kennedy alikuwa mchezaji wa Singida pia, si ndio?
Simba wanatarajia kuingia dimbani kwenda kukaribishwa na Mlandege fainali ya kombe la Mapinduzi siku ya Januari 13 ya mwaka 2024.
So kwangu mimi I don't take it like that. Nachokiona ni kwamba inawezekana Kagere ukiangalia ile video ni kama alikuwa anatamani kupiga mpira kushoto kwa goalkeeper.
Lakini akaupigia karibia kwenye kisigino ukaenda goalkeeper sehemu aliyolala. Sasa mimi sijui intention ya Kagere kwa sababu sikuingia moyoni kwake, lakini what I know ni kwamba penalty, mtu wowote anaweza akakosa penalty. Anakosaje? Anaweza kukosa kwa namna yoyote. Unaweza kupiga shoot mpira ukaenda nje, unaweza kupiga shoot ukababua, unaweza ukataka kuchagua sehemu ukapoteza mpira nje, au kama vile ukampasia goalkeeper. Nimewahi kuona mara kibao watu wakikosa penalty katika aina tofauti tofauti. Mimi kwa kuwa kwangu mchezaji nimewahi kukosa penalty katika mashindano pia. So yani najaribu kuona nafasi aliyokuwa nao Kagere itamtesa, kwa sababu ndio Tanzania tulivyo, watazungumza kwamba ni mchezaji wa Simba, ni mchezaji wa Simba, na nimeshaona mitandaoni familia and so and so and so and so, lakini to me sidhani kama Kagere aliweka kwamba nakwenda kukosa penalty kwa ajili Simba ifaidike, kwani yeye analipwa nini na Simba sasa hivi? Anachukua mshahara wake tena dola akiwa Singida. So sidhani na wala si support watu wanaoamini kwamba Kagere kakosa penalty kwa makusudi. No, I don't take it like that.
Inakwenda kuwa fainali ya namna gani Simba dhidi ya Mlandege na dakika karibu
Hakujawahi kuwa mechi rahisi kati ya Simba na timu yoyote ya Zanzibar. Nafikiri Jamhuri walifungwa goli 5 na Young Africa kwenye group stage, sio? Lakini kwenye nusu finali you have seen it. Kwa sababu ni mechi ya maamuzi, Simba walistruggle kupata walau hilo goli moja. So mimi naamini kwamba inakwenda kuwa mechi ngumu, ngumu sana, na sioni kama Simba wanaenda kwenda kupata urahisi wowote. Simba waliwafunga Singida mabao mawili kwenye group stage, lakini leo nusu finali ilikuwa ngumu. Kwa hiyo bado naamini kwamba utakuwa ni mchezo mzuri na wanataka kuweka rekodi Mlandege kurudia back to back, lakini Simba pia wenyewe wanatamani kikombe, kwa sababu nani anajua, inawezekana kinaweza kikawa ndio kikombe.